Wakaazi wa kaunti ya Makueni wanalalamikia kulemewa na maisha kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa muhimu. Wahudumu wa bodaboda katika kaunti hiyo sasa wametangaza ongezeko la nauli ya usafiri, wakisema kuwa imekuwa vigumu kwao kulipia mikopo ya pikipiki na kujikimu kimaisha kutokana na gharama ya mafuta. Michael Mutinda na kilio chao cha haki.
Kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha kupanda kwa gharama ya maisha, huku wakaazi wa kaunti ya Makueni sasa wakilalamika.
Kila siku nasikia watu wakitangaza huko na huko wakisema tumeongeza mafuta, tumeongeza unga, mahindi imeongezeka. Kenya tutaenda wapi? Ni njaa, tuna njaa ya kutosha. Basi kama wamepandisha chakula watelemche, nyanya wanakufa na watoto Makueni.
Watu wengine wanatoka kwa shule, wanalipia fees, wanalipia rent. Sasa wakipandisha maisha hivyo, sisi tutafanyaje kama wakazi huku chini, kama wakazi wa town? Sasa ndio tunaongea na serikali, at least teremshe maisha, sisi kama wakazi huku chini wa wote tukue tumeridhika.
Na tungependa kuuliza serikali ifanye jambo kuhusu mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu yote inaenda juu.
Sekta ya usafiri ni mojawapo ya sekta zilizoathiriwa pakubwa, huku wahudumu wa bodaboda wakitangaza ongezeko la shilingi 20 kuanzia mwezi ujao. Albanas Mutisia ni mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda.
Kama ni bei ya pikipiki ilikuwa 50, sasa lazima itabidi iende 70, kwa sababu kilo ya gorogoro moja ya mahindi ni 100, mafuta ni 400, mafuta ya pikipiki ni 160. So lazima sasa kila mtu abebe hii mzigo, hakuna kuachia mtu.
Kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti 22 zilizoorodheshwa na serikali kama zilizoathiriwa zaidi na kiangazi. Kupanda kwa gharama ya maisha sasa kumekuwa kama msumari moto kwenye kidonda cha wakaazi.
Maisha sasa imekuwa ni magumu kwetu, na tukiangalia vile kunaendelea, njaa imeanza na itazidi kuwa na tukienda kufika mwezi wa 10 hivi, hii Kenya itakuwa watu wetu watakuwa wanaumia sana. Kwa hivyo ninaomba serikali wakiendelea kufanya mambo yao, pia waangalie masilahi ya mwananchi, kwa maana mwananchi saizi analia, chakula imepanda, hakuna pesa, hakuna mvua, ni ukavu peke yake.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.